Jina langu ni Grace Mgaya, mimi ni afisa uhusiano kutoka kampuni ya MultiChoice Tanzania, na leo hii tuko hapa kwa ajili ya tukio muhimu kama ambavyo amekwisha kutangulia kuzungumza Benson, kwamba tunaelekea katika msimu wa nane, tunaelekea katika kufanyika msimu wa nane wa tuzo za Africa Magic Viewers Choice Awards. Tuzo hizi zimekuwa zikiandaliwa na sisi MultiChoice kwa kushirikiana na kwa maana ya MultiChoice Group kwa kushirikiana na Africa Magic. Tuna furaha kwamba katika awamu hii Tanzania imeweza kuibuka kidedea na tumepata washiriki wawili ambao wataenda kuwania tuzo mbili tofauti. Ya kwanza kama ambavyo ilikwisha kutamkwa hapo mwanzoni ya Best Movie in East Africa and then ambayo ni ya kaka yetu Juma Sada ndo aliweza kuiandaa. Movie hiyo inafahamika kama Ugonjwa wa Moyo, lakini pia tutakuwa na Best Indigenous Language Movie au TV Series ambayo imefanikiwa kuingia, ambayo ameandaa kaka yetu Farid. So tuzo hizi zinatarajiwa kufanyika Jumamosi tarehe 14 kule na Lagos nchini Nigeria, na tutakuwa na mwakilishi kutoka Tanzania ambaye ni Juma Sada, yeye mmoja kati ya our producers wa hii filamu ya Ugonjwa wa Moyo.
Benson Mkenda ni kaimu meneja wa kitengo cha utayarishaji hapa Bodi ya Filamu, lakini kwa leo hapa namwakilisha katibu mtendaji wa Bodi ya Filamu ambaye sote kama tunavyofahamu tulipata msiba wa mwenyekiti wetu wa bodi. Kwa hiyo sasa yeye pamoja na baadhi ya stafu akiwemo mkurugenzi wa maendeleo ya filamu walienda kutuwakilisha kwenye msiba huo. Kwa sasa kwa leo imebidi nimwakilishe kwenye tukio hili muhimu sana na kubwa sana katika maendeleo ya sekta ya filamu ambayo sisi tunaisimamia. Niko hapa kuwajulisha tu kuhusiana na mafanikio ambayo tumeendelea kuyapata kama sekta ya filamu hapa nchini. Kuna filamu zetu mbili ambazo zimepata nafasi ya kwenda kuwania tuzo nchini Nigeria. Tuzo za African Magic Viewers Choice Awards, ambapo filamu zenyewe ni filamu ya Ugonjwa wa Kifo pamoja na filamu ya Obambo. Filamu hizi zilipata nafasi ya kuwania tuzo za ambazo serikali kwa mara ya kwanza ilifanya tuzo mwaka jana, ambao kilele chake kilifanyika jijini Mbeya, tuzo za Tanzania Film Festival Awards ambazo zilifanyika pale jijini Mbeya. Filamu hizi zilipata nafasi ya kuwania pale, lakini ikawa ni platform pia ya kuweza kuzitangaza. Kama tunavyofahamu, tuzo ni platform mojawapo ya kutangaza filamu zetu. Kwa hiyo filamu hizi pia zimepata nafasi sasa ya kushiriki kwenye tuzo za kimataifa, ambapo sio mara ya kwanza tunashiriki. Ni tuzo kubwa, miongoni mwa tuzo kubwa Afrika, na kuna baadhi ya wadau walishashiriki na kupata tuzo pia hapo nyuma. Kwa hiyo ni fursa ya kipekee kabisa kwa filamu zetu sisi kuweza kupata nafasi ya kukimbiza tasnia yetu ikafahamika pia nje ya bara hata la Afrika, kwa sababu tunajua kwa ukubwa pia wa tuzo kama hizi filamu zetu zinaendelea kujulikana zaidi duniani.
Jamani, heshima zenu wakubwa, kwa tunaofanana, habari za saizi. Sio mwongeaji sana, zaidi ni kushukuru kwa nafasi hii. Kingine ni kuwataka Watanzania tu watu wish luck basi. So sidhani kama kuna haja ya kuzungumza mambo mengi, kwa sababu ndo cha msingi ni kufurahia tu, kwa sababu tunajitahidi kupeperusha bendera na kufanya vitu vizuri kwa ajili ya kukuza soko letu la filamu. Ni hivyo tu.
Jitambulishe, jitambulishe na jitambulishe kazi yako.
Nimeshatambulishwa sana jamani.
Jitambulishe.
Okay, mimi naitwa Juma Sada, ni mwandaaji wa filamu kutoka Tanzania.
Yeah, na iliyoingia kazi iliyoingia.
Filamu iliyoingia ni Ugonjwa wa Kifo. Filamu iliyoingia ni Ugonjwa wa Kifo.